Mateso kutoka kwa bosi mpaka ukifika kwa deportation pia mateso matupu. Unkuja huku mali ili usaidike na embassy, embassy ikikuja inakutusi. Yaani hapa mateso ni mateso ni mateso. Yaani hivi mnavyotuona hapa, kama hivi mnavyoona, hii ni robo ya Wakenya wenye tumejitolea kuomba msaada kwa serikali ya Kenya. Tafadhalini viongozi wa Kenya, fanyeni jambo kwa ajili yetu, kwa ajili ya Wakenya ambao tuko nje. Tunateseka, tunateseka. Kuna watu ni wenda wazimu, yani kuna visa mbalimbali, yani kuna historia mbalimbali. Hata hapa tutamkaribisha dada yetu mmoja tu, msikize tu venye huwa, yani msikize tu mateso yenye watu wanapitia huku mahali.
I think it's time our government should do something. If you cannot, if you do not have teeth to bite, at least do something for
Kuna dada yetu fulani hapo, hatutataja majina kwa sababu ya usalama wetu.
Mimi nilikuja huku 2019 September, nikakuja nikafanya kazi kwa bosi wa kwanza mwezi mmoja, nikapelekwa kwa nyumba ya pili juu ya kwanza nilishindwa.
us in our African countries. Africa is a big country. I think it's time now we start working on our own land.
Sasa bosi wa pili nilikuwa nakaribia kumaliza contract, huyo bosi akanipeleka mahali juu sasa nilikuwa namwitisha pesa zangu, akanipiga, akataka kuniua na akanipeleka kwa jela.
This is so sad when we have government and it cannot help.
Nikakaa kwa jela for 4 months. Wakainvestigate kesi yangu, ikasemekana mimi siko guilty. Nikapelekwa sasa huku Riyadh, nikaletwa hapa Riyadh, nikaambiwa nakuja kukaa hapa siku 2 alafu nisafiri kwenda Kenya. Mpaka saa hii mwezi wa 8 last year, mpaka saa hii sija travel. Bado niko tu hapa, mwaka imeisha na niko hapa hivi, naomba mnisaidie. Na boss ameniblock hata siwezi nikatoka huko. Na embassy ya Kenya imenyamaza. Kama mtu mwingine huko hivyo sijui aliitwa nani wa embassy alikuwa ameshikilia kesi yangu kwenda kumalizia akaniruka, sijui anataka aje.
This is so sad that our embassies, we always blame them. I am asking myself, what is wrong? What is going on? Why our embassies have no teeth to bite? What is going on? Every time people complain about them and you see nothing is happening. Our government, they should come with very strict laws. This might help because even if you stop people going in these Gulf countries, still people will do it. My fellow Africans, I think it's time we should start working in our own continent. This might help. Otherwise, these issues are not going to stop because we also have corrupt leaders. That is the biggest problem. I am sure in this, some leaders are there. Because why is it that you can't do something?